Ubaya Ubwela imekwenda robo, sio mara ya kwanza, ni mara nyingi.
Mara sita hii.
Lakini sasa wao wagusa achia twende kwao, wanasema kwenye hilo kombe mnaloshiriki wao walishafika fainali. Wewe unasemaje?
Wao washafika Sasa nakwambiaje blaza?
fainali.
Wao wamefika fainali. Mimi msimu huu bwana, kama kweli Waarabu wanataka kunitoa, wanitolee hapo kwenye robo fainali. Lakini kama wataniruhusu nikacheza fainali. Kwanza sio wataniruhusu, mimi sasa hivi nacheza fainali. Nikifika fainali sio kama Yanga bwana, kwamba walisha fainali wakarudi wakavaa medali tu. Mimi sasa hivi nikifika fainali nachukua kabisa.
Una uhakika kulichukua
kabisa kabisa kabisa. Wachezaji wote nao. Kwanza nikikuanzia nyuma huko kuna Kamara, huyo Kamara bwana, yule Spider. Yule Spider. Yaani nagusa kidogo kidogo. Ule ngoma sasa hivi yule achana naye kabisa. Hilo ni dunia nyingine. Ukija juu pale Aua, yule Aua wale yule mtoto yule na vitu ongea Masamia ampata uraia wa Tanzania atatusaidia kwenye taifa. Mimi nakwambia kabisa, msimu mimi nabeba.
Juzi kocha wa ASEC Mimosas anasema kati ya timu ambazo haziogopi kwa kucheza nazo Simba ni mojawapo, anasema nawajua kinaga ubaga. Wewe unasema mnamuweza au mumuwezi?
Unajua kwenye mpira hata kama ni kocha, hata kama ni wewe, kwenye mpira bwana unaweza kukutana na timu pinzani ukasema naenda kufungwa. Ushaelewa? Ila mimi naamini na kocha mzuri na wachezaji wazuri na benchi la ufundi vizuri. Hata aje Aseki, aje huyo mwingine nani yule sijui Mwarabu nani. Hata akija yoyote yani mbele yangu sasa hivi niko vizuri, naweza kuchukua ubingwa. Yaani kwa vyote vinachukua ubingwa msimu huu inshallah.
Siku hizi mbili tatu kuna trend hapa ya timu mbili, Simba na Singida. Wao wanataka wachezaji wao wawe raia wa Tanzania. Singida wamefanikiwa, wachezaji wanne wamefanikiwa kuwa raia wa Tanzania. Simba nao wamepeleka barua wachezaji 9 wa kigeni wawe raia wa Tanzania. Unaona kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza yakatokea kwenye soka la Tanzania na kwenye hizo klabu mbili?
Mabadiliko yanaweza kuwepo kwa sababu wachezaji ambao tunategemea, ambao tunaombea uraia kuja Tanzania kwanza ni wazuri, ambao wana kitu ambacho wanaweza kutufundisha hata sisi wazawa. Na pia kama hilo swala wamefanikiwa Singida, na sisi tulikuwa tunaomba watufanyie chini juu, na sisi kwanza wa kwanza awe Aua au apate uraia kwa mapema sana, apate uraia Kamara, yani hivyo iwe mapema sana, kwa sababu kidogo watatuonyesha. Hata mwenyewe sasa hivi Manula anaanza golini, anamuona Kamara kazi ambayo anaifanya. Yeye mwenyewe alikiri kwamba uwezo ukamuona mwenzako anafanya vizuri na wewe mwenyewe ingawa unacheza namba 1 ukatamani ucheze pale pale, sio kweli. Kwa hiyo anamwacha afanye kitu ambacho yuko kwenye bora sasa hivi, na kama yeye alivyokuwa bora mwanzoni. Hatuwezi kumbezi nani Manula kwamba hakuwa mzuri, ni mzuri, ila majeruhi ndio yampelekea kwa vile, na tumempata Kamara. Bado wachezaji wote wanaendelea kupambana na sisi tunashukuru kwa hilo swala.
Hapo bro wa gusa achia twende kwao. Wewe bwana umeishia makundi, huyu jamaa anasema nyie mlienda mkagusagusa kule juu fainali shirikisho, yeye anaenda kuchukua kombe. Unaona anaweza kufanya hilo jambo?
Kwanza sio kugusagusa tu, kwanza kubali kwa sisi gusa achia twende kwao. Tulicheza fainali na tukaenda kule ugenini na tukashinda, tukampiga Mwarabu. Isipokuwa tulinyimwa tu kombe kisheria, lakini kiwalali kabisa, na maana ile kombe itakuwa lirudi Tanzania. Huo ndio uhalisia uliopo. Na mimi ninachomwahidi, mimi mwenzake niliingia fainali na nikashinda. Sasa yeye arudishe kombe kama ana ubavu huo.
Lakini anasema yeye alicheza hilo kombe kwa kufika hatua ya fainali miaka ya 90 huko.
Hakunaga kitu kama hicho.
Wewe unakataa kabisa?
Mimi nakataa.
Na zama hizo ulikuwepo?
Nakataa kabisa, kwa sababu hilo kombe labda lilikuwa kombe la mbuzi, sio hili shirikisho ninalojua mimi. Ndio maana hata msemaji wangu ana haki ya kujivunia, kwa sababu ndio aliovaa medali nyingi hapa Tanzania kuliko msemaji yoyote mwingine hapa.
Kuna jamaa hapa anasema anataka kusema wewe gusa achia na tuharibia. Wewe unasemaje?
Ni kweli kabisa, sababu ukiangalia Simba katika klabu bingwa level aliyofikia, Yanga bado hajafanikiwa kuifikia, kwa sababu hajafika hata robo. Simba amefika robo zaidi ya mara 4 na nusu finali ameshacheza zaidi ya mara 1. Yanga yeye hajafika sehemu yoyote, yani bado hajanifikia level yangu mimi.
Lakini Yeye alichukua, alienda kushiriki fainali
Yeye kama alishiriki fainali shirikisho, mimi namhakikishia na kuchukua ile kombe na lileta Tanzania, kumuonesha ukubwa wangu mimi. Kumuonesha ukubwa wangu mimi. Simba ni timu kubwa na hakuna asiyejua. Hata huyo kocha wa ASEC Mimosas anaongea, haya ni maneno. Mpira ni uwanjani. Mpira sio maneno, mpira ni uwanjani basi.
mpira dakika 90.
Mpira dakika 90.
Tuna uhakika ubaya ubwela mnaenda kufanya jambo.
Ubaya ubwela mapema sana. Yaani kwa mpira unaopigwa pale katikati akisimama Mavambo, golini akaa Spider Kamara, mbele kabisa ngenyekea Ateba. Nani anatoka?
Lakini kwenye hizi hatua hizi za makundi mlikuwa mnaonekana mnasuasua, mnashinda kwa kusuasua sana.
Ndiyo, ni kweli kwa sababu kikosi chetu bado kwa tunajipanga. Lakini sasa hivi kocha ameshajua wachezaji. Kwa hiyo anapanga kikosi ambacho anakiona kitampa yeye matokeo.
Naona nataka kusema jambo.
Mimi nataka nimsaishe tu kwamba unavyoongea maneno usimalize yote, kwa sababu iko siku tutakuita uje hapa. Kama hawa wakileta kombe, hawa wakileta kombe, siku tutakuita tuje tukae hapa tuhojiane tena. Tulia kama moja nikwambie. Sisi kwanza gusachia sisi hatuna papala, hatuna mbambamba, tuko vizuri. Madamu tumetolewa kwenye makundi haina shida. Watambue kabisa msimu uliopita mimi nusu fainali nilifanyiwa firigisu tu, lakini nusu fainali niliingia na waliona kabisa huyu tusipomfanyia firigisu kwenye nusu fainali akishapita hapa huyu anarudi na klabu bingwa. Na ukija ukiangalia vile vile hata hii ya kutolewa juzi inatokana na firigisu za kwao wenyewe, lakini sisi hatunaga hiyo. Mimi naweza nikasema katika kisoka hawa wenzetu bado kidogo wako nyuma, hawajaelimika, nataka tuwaelimishe katika kisoka.
Lakini wao wameongoza kushiriki ya mashindano kwenye hatua kubwa kubwa mara nyingi zaidi kuliko nyinyi.
Kuongoza kushiriki sio tatizo. Tatizo linakujaje? Wanavyoshiriki wanafika wapi? Na sisi tulivyoshiriki tulifika wapi? Umeona? Sisi tunavyoingia tunaingia kiuhakika, tuna uhakika na kile tunachokifanya. Lakini sasa hivi tumeshatoka kwenye makundi, tumerudi nyumbani, tunajipanga na msimu ujao basi tuendeleze soka.
Dada hapo wewe unasemaje?
Yaani mimi ninachosema kuhusu Yanga na Simba, yani Yanga tuko juu. Yani sana, yani sisi ndio kila kitu. Yani sisi ndio Tanzania. Yani sisi ndio mpango mzima. Upo kaka eh? Yani Simba bado ni watoto. Umeona? Yani wakae watulie. Awamu inayekuja waangalie kinachotokea ni nini. Sawa? Na anayejua mchezo au anajua mpira hawezi kuongea sana. Mimi nawasikiliza tu, lakini yani Yanga ndio kila kitu.
Hivi unaona kuna maslahi ya Simba kuchukua wachezaji 9 wa kigeni kuwafanya kuwa raia wa Tanzania?
Sio kweli. Hamna, yani hamna faida yoyote. Yani hizo ni mbwembwe tu. Umeona hizi ni mbwembwe, alafu yani hawajui, wanajifanya yani mwisho wa siku yani wachezaji hawana chochote wanachokipata. Sawa eh? Yani mimi ninachosema, naongea kama mdada, kama mama Samia najiamini. Sawa? Yani Simba ikatulie, Yanga ndo kila kitu.
Nimeshakupata, niambie.
Mpango mzima ndo huo.
Nimeshakupata, niambie.
Na mama safari hii mama, yani nahisi tutachukua milioni 100, sio 100 au labda 20 hapana.
Hebu nipe kama dakika 2 nimsikilize mimi.
Yani hela nyingi mama atatugia sisi. Upo?
Huku kuna miamba pia nataka kuzungumza. Bro hapo naona ananiita. Bro unasemaje?
Mimi nilikuwa naomba niseme kitu kimoja. Unajua mimi siku zote huwa napenda sana kuyazungumzia maisha yangu. Yaani nazungumzia kitu kinachonihusu mimi. Sijui unaelewa. Yaani ukizungumzia kwenye upande wa soka baina ya Simba na Yanga, wao wenyewe wanafahamu, sawa? Wanafahamu kwamba sisi sio level yao. Sijui unaelewa? Na maana ya kusema hivyo kwamba wanatambua sisi sio level yao kwa sababu kwanza ukiangalia hata kwenye upande wa lenki, sawa? Lenki wao wenyewe wanakiri, sijui unaelewa, kwamba nafasi tulionao sisi na wao, yani tulipo sisi wao hawajawahi kufika kwenye upande wa level. Yani haijalishi kwamba sisi tupo shirikisho, wao wapo klabu bingwa ambapo tayari wameshatolewa. Sijui unaelewa? Yani kuwa kule haijawafanya wao kupanda renki. Sawa? Ina kwamba bado ataendelea kwamba kuwa mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo atabaki kuwa mdogo. Sawa?
Sisi tunasonga mbele na naamini kabisa yani kwa kikosi changu nilichonacho, naamini kabisa kitanipa mafanikio makubwa kwenye kombe hili la shirikisho. Naamini kwamba nitalichukua.
Takwimu zilizotoka hivi karibuni zinaonyesha Yanga wameupiga mpira mwingi sana kwa mwaka 2024. Yaani wameucheza mpira na timu bora sana. Kwa nini wewe bado unajinasibu timu yako ni bora?
Najinasibu kwamba timu yangu ni bora kulingana na lenki ya CAF. Sawa, kwa sababu lenki ya CAF ndio inakufanya utambue kwamba timu yako wewe ni bora au si bora. Sio, unaelewa? Takwimu ya Yanga kwenye lenki ya CAF wako nafasi ya 10 kama sikosei. Lakini mimi tazama wewe mwenyewe kwamba mimi niko shirikisho, wao wapo klabu bingwa, si ndio?
Ambako ametoka.
Ambako tayari wameshatoka. Kwa nini mimi niwe nani nafasi ya 6 kwenye lenki ya CAF? Kwa nini wao wawe ni nafasi ya 10 kwenye lenki ya CAF? Kwamba inamaanisha kwamba mimi ni mkubwa kwenye mashindano haya.
Wewe ni bora.
Mimi ni bora kwenye mashindano hayo, mimi ni bora.